Karibu sana, kama unavyoona tuko tunachanganya changanya leo, tunakuchanganyia kitu mashine konki ambao kwa watoto wa Uswahilini wenye matatizo matatizo yenye misuli kulegea kukaza. Babu vipi? Mbona umepigwa dolo? Karibu, kama unavyoona leo tuna vifurushi zaidi ya 1, 2, 3, 4, 5, 6 pale 7, tutamalizia kwenye asali. Karibu sana tukuchanganyie. Leo tunakuchanganyia ile inaitwa vunja mbavu kwa wale wenye matatizo ya nguvu ya mwili, yani upungufu wa nguvu, na umeamka nini unajisikia uchovu uchovu, mwili umechoka, mara ujielewi, sijui malaria, sijui typhoid, sijui U.TI, sijui nini. Tunamaliza leo. Nataka tuandae kitu ambacho ni mujarabu, ukikitumia mwenyewe unasikia mwili unakuwa kama umepigwa shoti ya umeme. Kwa watoto wa Uswahilini wanasema booster. Hii sio booster, hii inatibu moja kwa moja. Yani kama una magonjwa hayo, una matatizo hayo, sijui nini, unamaliza kabisa. Karibu sana, utakutajia baadhi ya vitu ambavyo tunaviandaa, kama unavyoiona hii ni mlonge, majani ya mlonge ambayo yamesagwa na kuandaliwa kitaalamu kabisa, kama unavyoiona kijani kabisa hiyo. Mchanganyo wetu tutaweka tu vijiko viwili viwili, kama hii unavyoiona hapa ni mlonge. Huu ni mlonge wa mbegu. Unaofahamu mlonge wa mbegu ambao hujasagwa? Huo umesagwa sasa. Hiyo ni mbegu ya mlonge, mlonge uliosagwa. Tutaitia vijiko na yenyewe viwili kutoka kwenye mlonge. Hii hapa ni hiriki, hiriki ya unga iliyosagwa. Hapa tuna karafuu na mchanganyiko wa binzari nyembamba, giligilani, mchanganyiko wake humo hapa na mdarasini, vyote vitatu. Hapa kuna mdarasini, binzari nyembamba, unaisikia mziki wake hivi watu wale wenye matatizo. Hapa tuna msetopoli, ni mseto, ni mimea aina tofauti tofauti zaidi ya miti 6 tumeichanganya kwa pamoja, maana tunaita ni msetopoli kwa watu wenye typhoid, amiba, U.TI sugu, inamaliza kabisa. Sasa tunaenda kwa baba lao. Hii ni habat soda kama unavyofahamu, baba wa magonjwa. Tumeambiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba habat soda inatibu maradhi yote isipokuwa uzee na kifo. Yaani huwezi ukazuia kuzeeka, uzee na kifo ndio hii haiwezi kutibu. Kwa hiyo hii ni baba lao ambao ndio kama master key, ufunguo wa yote. Sasa tuko katika hatua ya uchanganyaji. Tunaichanganya dawa yetu ili kuwa moja sasa, na kuendea kwenye matumizi ya kuchanganya kwenye asali mbichi. Hii matumizi yake ni kijiko kimoja asubuhi, mchana na jioni. Ukikawa umezidiwa sana na hiyo hali ya kutokuwa na nguvu kabisa, unajisikia unaamka mwili uchovu, hauelewi kama una malaria una nini, unaweza ukapiga zako vijiko viwili vitatu, maji ya kutosha. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, dakika 0 tu utakuwa imeisha kabisa. Majani unayafahamu mzee, majani haya tuna hujawahi kunywa, ndio ile pale tunachemsha. Subiri uonje kidogo, naona unasinzia sinzia. Unasinzia sinzia. Bibi kama hayupo karibu, shauri yako. Kila kitu kinasimama kama antena. Karibu.
Asante. Sukari naweza nikapata.
Sukari ipo kilo 1 au nusu. Hiyo hapo nusu kilo 1300, kilo 2600. Hiyo ni nusu kilo.
Nusu kilo ndo bei gani?
1300.
Hamna 1000, ni 2000. Kuanzia 2000. Sijui amepima wapi. Hii hapa kama unavyoona mchanganyiko wetu tayari uko katika hatua hii hapa. Kitakachofuata ni kuchanganya na asali ambayo vijiko hivi hapa, kijiko kimoja sawa na asali robo lita, vijiko viwili sawa na asali nusu lita, vijiko vinne sawa na mchanganyiko wa asali lita 1. Kwa hiyo hapa iko kwa ajili ya matumizi tayari, ambao dozi yetu ni ndani ya siku 7 hadi siku 14 hadi siku 21 kutokana na ukubwa wa tatizo. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inakuwa imeisha sana. Karibuni. Hii ni dawa ya mwili kuwa na uchovu, yani unaamka unajisikia mwili una uchovu, mara kama una homa, kama una nini. Yani dawa hii hapa inaweza kutibu magonjwa zaidi ya 6. Kuna kama una U.TI, una typhoid, una amiba, una malaria, una madonda ya tumbo na uchovu wa mzee mzima kutopata hamu. Hii inarudisha kabisa hamu ya kula sehemu zote mbili, kula chini na kula juu. Yani kama haupati hamu za kula sehemu zote hizo mbili, sababu chakula kinaliwa katika njia mbili, kuna chakula kinacholiwa katika mdomo na kuna chakula kinacholiwa katika haja ya njia ya uume. Kwa hiyo kama haupati hamu ya kula sehemu zote mbili, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hii inafungua kabisa. Kwa hiyo karibu sana.